Habari, na kukaribisha kutazama video yetu ambayo inaonyesha namna gani tunafanya kazi zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa unaona namna gani eneo lilivyo kabla bado hatujaanza kazi yetu. Na hapa ni maandalizi kabisa ya mwanzo ambayo tunahakikisha kwamba ardhi iko sawa, ardhi iko level, hakuna chochote ambacho kitazuia mchanga usikae vizuri ili paver ikija kukaa isiyumbe. Kwa hiyo zoezi la kuweka level linaendelea kama kawaida. Baada ya hapa sasa, tukishamaliza hapa, tutaanza kusambaza mchanga. Na huo unaouona hapo ni mzigo ambao tutauweka hapa chini, na hutuamini kile ambacho unakiona kutokana patakavyobadilika patapendeza zaidi. Zoezi la kusambaza mchanga ndio limeanza. Kwa hiyo tutasambaza mchanga eneo lote la nyumba. Baada ya hapo, baada ya kusambaza mchanga, zoezi linalofuata ni kumwagia maji. Tutalowesha maji wa mchanga wote ambao tumeusambaza hapo. Lengo ni kuhakikisha kwamba paver itakapokuja kukaa, ukishapiga rati ule mchanga unakuwa umelowana. Kwa hiyo ukija kuweka paver ile inasaidia kwamba ukipiga mashine baadaye juu, paver inakwenda chini, inakaa level, hakuna usumbufu tena baadaye. Na vile vile nikukumbushe vile unaweza kuwasiliana nami kwa simu namba 0756423052 au 0656110163. Namba hizo ukinipigia napatikana muda wote, unaweza tukawasiliana. Baada ya zoezi la kusambaza mchanga kukamilika na kumwagia maji kukamilika, kinachofuata sasa ni kupiga rati, yani tunauweka level mchanga kama mnavyoona hapo, ili baadaye tukija kuweka paver basi isionekane sehemu moja imeinuka au sehemu moja iko chini. Tunataka sehemu yote iwe kitu kimoja, kishirikiane, kwamba ukisimama huku hadi kule hakuna sehemu ambayo kuna bonde wala kuna shimo. Baada ya zoezi la kupiga rati kukamilika, ile mnayoona hapo ni nailoni. Hii inasaidia kwa mfano kama sehemu ina tabia ya kuota nyasi, Kwa hiyo ukishaweka hili hapa nailoni inasaidia zile nyasi kutokutokea juu ya paver. Naam. Baada maandalizi yote sasa kukamilika, kinachofuata ni kuweka paver katika eneo lake stahiki. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea mpaka mwisho, mtaona namna gani tunaweka paver. Na nikukumbushe tu kwamba unaweza kunifollow Instagram, natumia Jafari_Kulama, Twitter Jafari_Kulama, Facebook Jafari Kulama, YouTube unaweza ukasearch Kulama Paving Technicians. Huko kote utaona kazi zangu ambazo tumezifanya mimi na wenzangu. Kwa hiyo nikuombe kama utavutiwa nami, namba zangu za simu narudia tena, WhatsApp utanipata kwa 0756 42 30 52, au unaweza kunipigia 0656 11 01 63. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kama mnavyoona hapo, ikiwa kazi bado inaendelea, lakini pashaanza kupendeza, pashaanza kuvutia, na hapo ni kabla bado hatujaanza kupiga mashine kuziweka level zote ziwe sawa. Kwa hiyo sijui tusemeje, sijui kama hutovutiwa nasi kwa kazi nzuri ambazo unavyoziona hizo. Naam. Kwa nikukaribishe, nikuombe sana, karibu sana, tuendelee kusapotiana inshallah. Na kama utajiuliza mbona kule wameweka nailoni na huku hawajaweka nailoni na nyumba ni moja, jibu ni simple tu kwamba lile eneo ambalo tumeliweka nailoni ni eneo ambalo nyasi ikinyesha mvua au ikipata maji nyasi zinaota mara kwa mara, na ile eneo ambalo umeona kuanzia hapo ambapo tumeanza kutuweka yaani nailoni mpaka mwisho wa kazi hatuweki nailoni kwa sababu hilo eneo lingine lilobakia lote sio la kuota nyasi, ambao halioti nyasi muda wote. Kwa hiyo usione, usishangae, hey, mbona sehemu nyingine waweka nailoni nyingine hawajaweka nailoni? Ni kutoka tu na eneo jinsi lilivyo. Ila kama eneo lote litakuwa ni la kuota nyasi, basi hakuna namna, inabidi eneo lote lipigwe nailoni. Ila kama eneo lote litakuwa si la kuota nyasi, si la kuota majani majani, basi haina haja yani utaweka nailoni eneo lote, na kama si eneo la kuweka kuota nyasi, basi haina haja ya kuweka nailoni kote. Kwa hiyo angalia namna kazi inavyovutia, inavyopendeza, inavyokutamanisha, na usisite. Namba yetu ni 0656110163 au WhatsApp 0756423052. Ni sisi vijana wenu wa Kitanzania tunapambana kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri. Asante. Baada ya kupanga paver sasa, tumeshamaliza kupanga paver eneo lote la nyumba. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa hivi, kwanza tumemwagia mchanga eneo lote ambalo tumepanga paver, tumemwagia mchanga ili mashine ikipiga ipate kushindia vizuri, na ule mchanga tumeufagilia kwenye zile joints ambazo zipo, ambazo hizo unaziona katikati ya paver na paver, lakini sio pembeni mwa ukuta. Mule pembeni mwa ukuta tutapiga cement ili kushikia, ila katikati hapo unaweka tu mchanga, mchanga wenyewe utajishikia hizo vizuri, ikiingia ndani ya hizo joints basi inajishikia vizuri bila shida. Kwa hiyo zoezi la sasa hivi ni kupiga mashine inaitwa compactor. Kwa hiyo tutashindilia ili ile paver ambayo itakuwa imekujua mwenzake basi ikae sawa. Hizi ndo kazi ambazo tunajihusisha nazo. Kwa hiyo kama utavutiwa nasi basi usisite kutafuta. Sisi tupo muda wote, tupo Tanzania. Kokote Tanzania ukitaka tuje sisi tunakuja, ili mradi ni uaminifu uwe mkubwa. Uaminifu wako ndio uaminifu wetu. Ukituamini tutakuamini vile vile. Kwa hiyo tunaomba kwa yote ambaye anahitaji kuweka paver, au kama utakuwa unahitaji, kama tayari paver zako ushaweka lakini zimechakaa, basi karibu, sisi tupo, tutakurekebishia hizo paver ambazo zimechakaa, Aidha kwa kuzipaka rangi au la kwa kuzitoa kuziweka zingine, inategemea na matakwa yako. Kwa hiyo karibu sana Kulama Paving Technicians, tukupe kile ambacho unafikiri kichwani kwako. Sisi hatudownload picha, sisi hatudownload picha mitandaoni ili kuwavutia zaidi, hapana. Kazi zetu ndizo zitakazo kuvutia. Kwa hiyo asante sana kwa wewe ndugu yetu ambaye mtuamini, na wewe pia una uwezo wa kutuamini bila namna, bila mashaka yoyote ile. Kwa hiyo karibu sana, asante sana. Kwa kama nilivyosema hapo, kwa pembeni huko ukutani tutaweka simenti ili ipate kushikiza vizuri, na ule mchanga hapo utakuwa huko na kutoka pembeni usitokeze juu. Ila kwa hapo hizo joint za katikati inakuwa haina haja kuna nini, tunafagilia tu mchanga kama unavyoona hapo, tunafagilia hiyo, basi huo mchanga unaingia ndani na huku mashine ikiendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, tunawakaribisha sana katika kuwapa kile ambacho unafikiri kichwani kwako. Asante sana, Mungu awabariki sana, aendelee kutusimamia, aendelee kutuongoza inshallah.